Baba, twakushukuru kwa asubuhi ya leo. Ni asante Bwana kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Jina lako lipewe sifa na utukufu, kwa maana Bwana umetulinda, umetuwezesha, umetupa nafasi ya kuishi na kuiona asubuhi ya leo. E Bwana, kwa ajili ya wema wako na fadhili zako Bwana tu hai, uhimidiwe na uabudiwe milele Bwana. Neno lako linasema usiku ni wako na mchana ni wako. E Bwana, umetulinda usiku, umetupa nafasi ya kuingia katika mchana katika siku hii Bwana. Wewe ni Mungu wa nyakati zote, wewe ni Mungu wa usiku na Mungu wa mchana. Asubuhi ya leo Bwana, twatangaza ukuu wako, natangaza wema wako. Jidhihirishe Bwana katika siku hii Bwana, tunapoianza, tunapolisoma neno lako likapata nafasi ndani ya mioyo yetu. Utukuzwe, uinuliwe Bwana, katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi, End Time Devotion. Majina yangu ni Pastor Patrick Nyongesa chini ya Reverend Kasungu. Naamini ya kwamba unaenda kubarikiwa. Mwalike rafiki yako katika mtandao chini ya dakika 15 tukaweze kusemesana neno la Bwana. Najua ya kwamba na siku yako itakuwa njema. Ni vema kumtanguliza Bwana. Maybe uko pale unanisikiza, maybe haujaokoka, ni wakati tena mzuri kabla tumalize, yapeane maisha yako kwa Kristo, kwa maana hakuna yeyote ajuae saa wala dakika iliyo mbele yako, ila ni Mungu tu, na Mungu ndiye anayejua kesho yako na hatima yako. Ni vema kupeana maisha na kukaa ndani ya Kristo, ili parapanda ya mwisho itakapolia, sote twende tukaweza kumlaki mawinguni. Let us go in the book of Galatians chapter 6 verse 7 to 8. Tunaendelea kujifunza ya kwamba you shall know the truth, the truth will set you free. It is only the truth from the word of God. It is only Jesus can set you free. Na asubuhi ya leo the Bible says, do not be deceived. God cannot be mocked. A man reaps what he sows. The one who sows to please his sinful nature, from the nature will reap destruction. The one who sows to please the Spirit, from the Spirit will reap eternal life. Jana tukaachia tukasema ya kwamba, tukaona ya kwamba Mungu yeye ndiye anayepeana uzima, na kila mtu na sisi wote tutasimama katika kiti cha enzi cha hukumu na tutahukumiwa sawasawa na matendo yetu tuliyoishi katika mwili huu. Na sasa neno linasema ya kwamba Mungu wetu hatanganywi, hachanganywi, ila kila mwanadamu atayapata matendo, atafuna matendo yake. Kila yeyote atafuna kile ambacho amepanda. Mungu hawezi kutanganywa. Sasa maisha hii unapoyaishi, you are supposed to live your original life, not photocopy life. Either in the public, in private, you need to be original because our God cannot be deceived. And then na kila mtu atafuna sawa sawa na matendo yake. Neno nimesema ya kwamba do not be deceived, msidanganywe ya kwamba Mungu wetu hadhihakiwi, na kila mwanadamu atafuna sawa sawa na kila ambacho amekipanda. Waliopanda katika mwili wa anasa, waliopanda katika anasa, in sinful nature, from the nature will reap destruction. The one who sows in the spirit will reap everlasting life. Na yeyote anayepanda katika roho na atafuna uzima wa milele, na anayepanda katika mwili atafuna uharibifu. Hivyo ndio neno la Bwana linatueleza asubuhi ya leo. Mungu wetu hadhihakiwi, na wewe usidanganywe ya kwamba Mungu anaweza kudhihakiwa, ya kwamba wewe unapanda mabaya utarajie kuvuna mazuri. Wewe unapanda katika mwili utarajie kwamba uvune uzima wa milele. That is why ukisoma katika Warumi 6:23 inasema ya kwamba kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Hivyo ndio neno linasema, na jana tukaacha tukasema ya kwamba kila mtu atalipwa sawasawa na matendo yake. Aliyepanda katika mwili atafuna katika mwili, aliyepanda katika roho atafuna katika roho. Sasa unapojua ukweli ya kwamba our God cannot be mocked, and then do not deceive yourself. Live original life, either in the public, in private, Live the life worthy the calling. Ishi maisha ya wokovu, ewe mama, ewe kijana, ewe mzee, ewe mtoto, kwa maana kuna wakati ambapo wakufuna. Wengine watafuna uzima wa milele, wengine watafuna mauti ya milele, uharibifu. Hivyo neno linasema, na walioko katika Kristo na wameishi sawasawa, wamepakia katika mzabibu, na sisi ni matawi na tumezaa matunda sawasawa na mwito, nawe utafuna uzima wa milele. Na wewe unayepanda, unayeishi maisha ya photocopy, jua ya kwamba kuna wakati ambapo kila kitu kitasimama katika kiti cha enzi cha hukumu. Hiyo ukijua hiyo ukweli, ewe kijana, hautachezea maisha yako, hautaruhusu mtu achezee maisha yako. Jua ya kwamba the life you are living, it is a real life. Hakuna spare, it is not a rehearsal ya kwamba wacha nifanye haya mengine nitaishi kesho. Kesho hauijui, wala saa iliyo mbele yako hauijui, kwa maana maisha haya yako katika mikononi mwa Bwana. Na sasa inasema ya kwamba Mungu hatanganywi, Mungu hadhihakiwi. Usijichanganye, usitanganyike ya kwamba Mungu anadhihakiwa. Kila mtu atafuna kile ambacho amepanda. Aliyepanda katika mwili atafuna mauti, atafuna uharibifu, atafuna katika mwili, na aliyepanda katika roho atafuna uzima wa milele. Kwa maana nao ukisoma katika Wakorintho wa pili 3:17 inasema ya kwamba now the Lord is the spirit, where the spirit of the Lord is there is freedom. Na Mungu naye ni roho. Wale ambao wanapanda katika roho, wanaokaa katika roho, wana uhuru, kwa maana mahali ambapo kuna roho ya Mungu kuna uhuru. Uhuru wa kuishi maisha ya milele, uhuru ya kushinda dhambi, uhuru ya kushinda kila aina hila na njama zote za adui. Ni huru ya kuwekwa huru kutoka katika misiko ambayo umepepeshwa na adui. Ni wakati wa kujiangalia na kujichunguza. Jua ya kwamba maisha, kila kitu ambacho unachokipanda utafuna. Sisi wote tunajua ya kwamba hauwezi kuwa umepanda mahindi utarajie kuvuna ngano. Ukipanda ngano unavuna ngano. Ukipanda maembe usitarajie kupata nazi, lazima utapata maembe. Sasa wewe maisha yako jiulize, ulio katika Kristo unapanda nini? Unapanda katika roho ama unapanda katika mwili? Na kuna siku ya mavuno, na sote tunaelewa ukipanda mahindi sehemu zingine inachukuanga miezi 4 imekomaa, zingine 3, zingine 5 kulingana na weather, lakini lazima kuna wakati wa kuvuna. Na wewe mzee, ewe mama, ewe kijana, kuna wakati wa mavuno na Mungu hadhihakiwi. Asubuhi ya leo tafakari maisha yako. Mungu hadhihakiwi. Wewe mwenyewe usitanganywe. Kila ambacho unachokivuna, kila ambacho unachokipanda utafuna. Unapopanda katika mwili, unapopanda katika uongo, unapopanda katika uovu, unapopanda kuharibu maisha ya wengine, kuua wengine ili upate vyeo, kudhulumu wengine ili uinuliwe, jua ya kwamba utafuna. Chunguza maisha yako, jua ya kwamba kuna siku ya mavuno. Kila ambacho kinachopandwa kuna wakati kinakomaa, kuna wakati wa mavuno, na mavuno ipo. Parapanda ya mwisho itakapolia, utaamkia wapi? Aidha uzimani ama katika uharibifu. Panda katika roho, mkubali Yesu kama huna Yesu, na utaingia katika uzima wa milele. Uko pale, ombi la kwanza, uko pale hujaokoka, rudia haya maombi nyuma yangu. Maybe ulikuwa wewe umeokoka, lakini maisha yako unapanda, unafikiria Mungu anadhihakiwa, unaishi maisha ya photocopy. Pia ni vema kurudia haya maombi nyuma yangu ili Mungu akaweza kukupa neema ya kuokoka, kwa maana saa iliyo mbele yako huijui, kesho huijui. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu, kila aina ya uovu ambao nimeutenda. Nanyenyekea kwako Bwana, ukaniokoe. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Ewe shetani na hila zako na njama zako na ukataa, hauna nafasi maishani mwangu. Mimi ni wa Yesu, nimeokoka na kuamini. Katika jina la Yesu Kristo nimeokoka na kuamini. Amen. Wacha nikaweze kuombea mtazamaji unapoanza siku yako, ili Bwana akutangulie, Bwana akuneemeshe. Baba, katika jina la Yesu, ni asante Bwana kwa ajili ya watu wako wanapoanza siku hii. Jehova, waongoze, watawale, kutana na hoja na mahitaji yao, walioteswa na mapepo na nguvu za giza. Neno lako limesema mahali ambapo Roho wako yupo, wewe ni Roho, kuna uhuru. Natangaza uhuru maishani mwao, waliofinyiliwa, walioonewa na magonjwa, Kila aina matatizo, ukosefu katika maishani mwao. Bwana, ninaomba utoshelezaji, gusa maisha ya watu wako, wape siku njema, siku ya amani, siku ya ufanisi. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Tena kesho tupatane kwa wakati kama huu saa 12, Facebook Redeemed Gospel Church Miritini, Twitter, YouTube RGC Miritini. Maombi na ushauri, pika hiyo namba 07 22 255 754. Kesho tupatikane tena kwa wakati kama huu. Mungu akulinde, Mungu akuneemeshe. Live original life, stop living photocopy life. See you tomorrow the same time. Shalom.